Started the company for the sake of helping the community to embrace and use biogas as an alternative source of fuel. Kwa wakulima ambao wamefuga ng'ombe, tunawasaidia kujua manufaa ya kujenga biogas ambao ni namna ya kutumia kinyesi kutoka ya ng'ombe ndio iweze kutoa biogas ambayo inatumika kwa kupika na kuwasha mataa, na hiyo inasaidia wakulima vizuri kwa sababu ya kwamba kuni huwa zinaleta shida mingi ya moshi, zinaharibu misitu. Kwa hivyo tumeshinda kwa kuwa tumekuwa tukipromote biogas nchini mwetu Kenya kwa kujenga na pia kuwaelimisha wakulima umuhimu wa kujenga biogas.
Initially, I was using commercial gas for cooking.
Awali nilikuwa nikitumia gesi ya kununua kwa kupikia.
I was using charcoal and firewood.
Pia nilikuwa nikitumia mkaa na kuni, na vyote ni ghali sana.
They were all very expensive. Now that I have the cows, I decided to use the dung.
Nilipopata ng'ombe, nikaamua kutumia kinyesi chao.
I've used it now over 1 year.
Nimekuwa nikitumia kinyesi hicho kwa mwaka sasa, na sijatumia nishati nyingine ya aina yoyote.
Since then, I've never used any other fuel for cooking everything. The other day I had plenty of visitors.
Kuna siku nilikuwa na wageni wengi sana na vyakula vingi vya kupika.
I had a lot of cooking. I never went and it helped me so much.
Sikuishiwa na nishati hii, na ilinisaidia sana bila hata kutumia senti moja kwenye nishati.
Imagine without using a single cent. So it was wonderful.
What about the safety net on that?
Hivi unafanyaje hapo kuhusu usalama wa hiyo neti kwenye digester kubwa?
Yes. I do follow up a mission on the efficiency of how it works, and if there is any problem with it.
Huwa nafuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na ufanisi wa mradi huu wa biogas, jinsi unavyofanya kazi, na kama kuna tatizo lolote, huwa natoa taarifa kwa wataalam ili waje kurekebisha.
I link with someone and the others so that they can come and check on whatever is wrong with it.
Manufaa ya ng'ombe imeongezeka sana kwa maana mkulima atapata maziwa kutoka kwa ng'ombe, mkulima atapata mbolea mzuri kwanza kutoka kwa hiyo biogas, na pia atapata gas ambayo ni kama tu ile gas ya mtungi, ambapo sasa hiyo hakuna moshi wakati unapika, na pia kuwasha mataa kwa manyumba.
Skylink haisaidii tu watu binafsi na wakulima pekee, bali imemudu kusaidia taasisi mbalimbali za serikali, mathalan gereza hili la Embu. Mbali na kutengeneza biogas, wafungwa hao pia hutumia kinyesi chao kutengeneza nishati tosha kuwasha taa na kupikia.
Yabidi kutumia teknolojia hii ipasavyo.
This technology needs this.
Kama unavyoona, tuna tatizo kubwa sana.
You can see we have a big, big problem in our environment.
Mazingira yetu yanaharibika, miti inakatwa ovyo, hali ya hewa inakuwa mbaya sana.
Trees are going, the climate is changing. We have a lot of inmates in prison because so the fire doesn't go out the whole day and night.
Kutokana na kuwa na wafungwa wengi, yabidi kuacha moto uendelee kuwaka usiku na mchana.
We want to transfer all this knowledge and technology in all the other institutions, or over 100 institutions, so that the government might save much.
Kwa hiyo tungependa kutumia teknolojia hii na kusambaza kwenye taasisi zaidi ya 100 tulizo nazo ili serikali imudu kupunguza matumizi.
We train entrepreneurs to sell solar home systems and solar lanterns.
Tunawafundisha wajasiriamali jinsi ya kuuza vifaa vya majumbani pamoja na taa zake zinazotumia mwanga wa jua. Kama wajasiriamali wakijua jinsi ya kuuza, kuviunganisha na kuvikarabati, wanaweza kuanza kuviuza, hivyo hufanya bidhaa kupatikana kwa urahisi kwa wateja hususan wa vijijini.
If entrepreneurs know how to sell it, how to install it, how to maintain it, how to service it, they start selling it. And the product becomes available to the rural households.
Hivyo ndivyo tunavyofanya.
That's what we do.
Toka Kenya tunakwenda Uganda ambapo mradi wa Ashden umenufaisha wakazi vijijini.
Ningependa sana teknolojia ya mwanga wa jua itumike katika jamii yetu, kwani ya wamali nunuzi pia haulipi bili zozote na wala hauhitaji nunua mafuta kama vile mtu atumia jenereta.
We don't pay bills and we don't buy fuel. Rural Energy Foundation is very important to us. We don't have capacity to advertise ourselves, our products.
Rural Energy Foundation ni muhimu kwetu, kwani hatuna uwezo wa kujitangaza sina bidhaa zetu.
We don't have capacity to have quality technical training.
Hatuna uwezo wa utaalamu wa kiufundi.
If they help us can we be able to expand all over?
Wakitusaidia kuelimisha mafundi twaweza sambaa pande zote.
Rural Energy Consultation Energy ni sehemu ya Rural Energy Foundation.
Energy Consultancy Uganda is a local partner of Rural Energy Foundation. So we execute programs on behalf of Rural Energy Foundation. I work for the company as a business coach.
Nafanya kazi kama mkufunzi wa biashara.
First of all, what we do, we usually meet these retailers, rural retailers, and we help them to carry out awareness campaigns.
Ninachokifanya ni kukutana na wafanyabiashara rejareja ambao tunawasaidia kufanya kampeni zetu za kutumia umeme jua na umuhimu wake.
So we go to the rural areas and we sensitize the people that is. So the message we take to them is the benefits of having solar.
Tunajaribu kusaidia wale wasiokuwa na uwezo wa umeme.
What we're trying to do is these people are off-grid and they do not have access to electricity.
Hivyo tunajaribu kuwaonyesha jinsi gani umeme unavyoweza kuwasaidia maishani.
So we're trying to show them how solar can improve their lives. For instance, we try to show them how they can make money from solar. For
Mathalan, tuna kinyozi anayetumia umeme jua, na pia tunawaonyesha jinsi ya kutumia taa za nyumbani kwa matumizi mbalimbali kama watoto kujisomea, na pia unaweza kutumika madukani muda wowote.
Leo Chris Mulindwa yuko vijijini Uganda akiwafundisha wauza maduka wa rejareja namna ya kutumia umeme wa jua kupata mafanikio ya kibiashara. Baada ya mafunzo ya Rural Energy Foundation, twende katika duka la umeme linaloendeshwa na Moses tuone akifanya shughuli zake.
Solar now is giving me a loan.
Sola imenipatia mkopo, sio? Kwa hiyo nitafanya malipo ya awali ya asilimia 25 na baada ya miezi 3 nitalipa asilimia 25 nyingine ambayo itafanya asilimia 50 ya malipo, na kiwango kilichobakia nitalipa ndani ya mwaka mmoja.
Within a period of a year.
We hope that others will also
Tunatumaini na wengine watafata mfumo huu wa sekta binafsi. Hatutaki kujitenga. Tunataka kusambaza ujumbe kuwa mtazamo huu wa kifanisi kufikisha teknolojia hii vijijini.
We're trying to get the entrepreneurs to sign service contracts. So when they sell the product,
Tunawahamasisha wajasiriamali kuingia kwenye mikataba itakayotoa huduma za ukarabati.
to the customer
Kwa hiyo wauzapo vifaa hivi wapate huduma ya ukaguzi na ukarabati wa vifaa kwa nyakati zijazo.
Actually do the inspection of the system.
Mradi wa Ashden umeipa jumuiya nguvu mpya inayotoka katika mazingira mama. Kama unavyoona, mradi wa Ashden umefanikiwa zaidi kuliko ilivyotazamiwa na wengi.
Wanafurahia ladha ya baridi na mimi napata wateja.